Wiki iliyopita msanii Gigy Money alifanya interview akiwa Clouds Media, na moja jambo ambalo alikuwa ameulizwa ni kuhusu mtu wake wa karibu ambaye alikuwa ni rafiki yake hapo zamani, Amber Lulu, kwa kile ambacho anakipitia hivi sasa. Kiukweli Amber Lulu amekuwa ni mtu ambaye kiukweli analalamika muda wote, ni mtu ambaye mwenyewe anaona kama hana future na anakosa support ya moja kwa moja. Moja ya post yake ambayo alikuwa ameandika ni kwamba au mnataka mpaka watu wachanganyikiwe, watu waanze kutumia madawa, watu wajinyonge ndio mwanze kuonesha support? Tuonesheni support jamani, kwa sababu show mnatunyima hivi na hivi, vitu fulani ambavyo alikuwa anaongea kiuhalisia kama maisha ya kawaida ya msanii na anavikosa hivyo vitu, basi ni lazima awe na msongo mkubwa sana wa mawazo. Moja ya picha ambazo zinaonekana sasa hivi zina trendi ni picha ikimuonesha Amber Lulu wa 2022 na Amber Lulu ambaye yupo 2025. Jambo ambalo kiukweli kila mmoja nimemwacha mdomo wazi kwa namna ambavyo mionekano yake imebadilika 100%. Sijui kwa sababu ana mtoto ama kwa sababu maisha ameamua kuishi kivingine au ni nini na nini, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kimewaleta watu na kimeniinua mimi Dr. Mateka nije kukuuliza wewe, unadhani anahitaji msaada wa namna gani? Lakini kwa mimi kikubwa ambacho nakiona nikiwa kama daktari ambaye inaweza kuletea madini kama haya, basi nadhani huyu binti anahitajika kuweza kuungwa mkono kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama watu wamemsahau, kuna binti anaitwa Amber Lulu hapa mjini bana. Sasa hivi kuna watu wengine kabisa ambao wanatamba mjini, mabinti ambao kiukweli wote ni wapya kwenye hili game, ndo ambao wanafanya vizuri hivi sasa. Tunamwona namba Zuchu anazipata, tulikuwa tumezizoea kuziona kwa Amber Lulu, kwa mabinti wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri hapo kale, lakini hivi sasa inakuja kuwa historia tu. Amber Lulu katika mtandao wa Instagram ana jumla ya followers milioni 4 point something hivi, lakini namba za mtandao wa YouTube ambako ndo kuna nafasi kubwa yeye kumtengezea pesa, basi namba zake ni za viato kabisa. Yaani unaweza kusema kwamba ni msanii ambaye kama underground ambaye anaingia kwenye mziki tena upya, sio yule ambaye alikuwa anajulikana akiwa anaimba na akina Country Boy na magoma yanaenda mbali sana, lakini hivi sasa inakuwa kama ni historia vile ambavyo tunaendelea kuisoma. Jambo ambalo kikubwa nahitaji ambao watu wengi wanaenda kuisoma hii na wanaenda kusikiliza hii sauti, basi ikawa nafasi kubwa sana kwenda kumsupport. Nenda katika YouTube channel yake, nenda katika kila sehemu, basi hakikisha unamfollow na unatufollow pia, ili ikawa sehemu nyingine yeye kwenda kujiongezea kipato, kwa sababu maisha yake sasa hivi yanaonekana kabisa hayako sawa. Anahitaji counseling, anahitaji huduma ya pesa kuliko maneno kama kawaida. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye till next time.